Kimoja, tumpatie hivi vyote sasa avivunje. Mnaona vile anapata shida, anajaribu kung'ang'ana kuvunja, lakini haviwi kabisa. Bwana asifiwe sana. Sababu ni nini? Ni vingi. Hayapigi makofi akienda. Sababu ni vingi, vimeleta zile nguvu kidogo, nguvu kidogo ya hii, nguvu kidogo ya huyu, nguvu kidogo ya huyu, vyote vimekuja pamoja, vimekuwa na nguvu nyingi kabisa. Ameng'ang'ana, ameshindwa, lakini kile kimoja amekivunja rahisi. Kwa hivyo ushirika unaleta nini? Unaleta nguvu ya ajabu sana. Mahali palipo na ushirika, tukisema twende, tunaenda. Bwana asifiwe sana. Mahali palipo na ushirika, tukisema tunaangusha huu ukuta, ukuta unaanguka. Bwana asifiwe sana. Wakati tupalipo na ushirika, tukisema tunanunua podium, podium inanunuliwa mara moja. Mahali palipo na ushirika, tukisema tunajenga kanisa, kanisa linajengeka. Maana umoja ni nguvu. Waliviona utengano. Kwa hivyo ukitengana tengana na ushirika, ukitengana tengana na wenzako, kuvunjwa kwako kunakuwa rahisi. Amen. Lakini ukijiambatanisha na wengine, ukishirikiana na wengine, hata shetani ajapo kutafuta kuangushe, atashindwa, maana una nguvu, umeshirikiana wengine. Katika ulimwengu huu sisi tumeokoka, tunapambana na vita vya rohoni. Amen. Ukiwa umeshirikiana wenzako katika mambo haya ya wokovu, shetani hataweza kukuangusha. Kanisa lililo na ushirika, waumini wanaokuja pamoja kwa umoja, shetani ajapoamua kupiga vita kanisa hilo, aligawanye, alitawanye, anashindwa yule shetani, maana wameshikana pamoja namna hiyo. Lakini kama wamama wale wako kivyao, wababa wako kivyao, watoto nao kila mmoja ana zake, shetani akiingia pale ni rahisi sana.